Ni shule ya sekondari ya Uyovu ambayo inaongoza kwa wanafunzi kupewa ujauzito. Kiwilaya mpaka sasa kuna taarifa za wanafunzi 11 waliopewa mimba na shule ya sekondari Uyovu ikiwa na wanafunzi sita.
Baadhi ya watendaji serikalini wamebadilisha mimba za watoto wa sekondari kuwa dili kujipatia pesa na kuvuruga ushahidi. Ushahidi ninao, nitakupa ushirikiano utakapohitajika.
Wanafunzi, wazazi na watendaji wa serikali wanakutana kwa pamoja katika kuadhimisha miaka 10 ya shule hii, kukiwa kuna mafanikio na changamoto. Moja ya chanzo cha mimba ni ukosefu wa mabweni ya wanafunzi.
Watoto wetu wanakaa mbali na shule, unaona, wanatembea umbali mrefu. Sasa inawezekana mazingira ya hapa njiani wanapata ushawishi wa ajabu.
Kwa mfano mwezi huu tumeweza kupata mimba sita katika shule yetu ya sekondari Uyovu. Hivyo basi serikali tunaiomba kuwe na ulinzi muhimu au kuwe na ulinzi mkali kwa ajili ya kushughulikia suala hili la wanafunzi kupata mimba shuleni.
Katika wilaya ya Bukombe wanafunzi wengi wanakuwa ndio waendesha miji yao na wazazi wakienda kutafuta maisha machimboni.
Wanajihusisha na mambo ya ngono ili kuendesha miji, lakini wengine wanakaa mbali na shule, kwa hiyo wanapangishiwa katika vyumba mbalimbali. Wanapopangishiwa katika vyumba mbalimbali, hivyo wanakuwa huru mno. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuwasiliana na wapenzi zao na matokeo yake wanapata mimba.
Kinachoshangaza ni wahusika kutokamatwa.
Mimi ninakutana na watoto wengi wenye shida waliotiwa mimba na wanaume wakawakimbia, hawana hata hela ya kumnunulia mtoto nguo. Mmoja alinikuta Dodoma, niliwahi kuwapa mfano kwenye mkutano wa hadhara. Inaniuma, mtoto mdogo ameachishwa shule na mwanaume, mwanaume yeye ana maisha yake anaendelea nayo, ila huyu aliyezalishwa yeye maisha yake yamesimama hapo.
Kuanzia sasa marufuku kesi za wanafunzi kuishia kwa watendaji. Hii ni amri ya mkuu wa wilaya ya Bukombe Josephat Maganga, na akitaka taarifa zote za mimba zimfikie.
Chukua majina ya wanafunzi wale, utumie utaratibu nilio kama mzazi hataki kutoa ushirikiano, naanza naye ndani. Nataka nipate taarifa zote za wanafunzi sita waliopewa mimba ofisini kwangu wiki ijayo bila kukosa.